Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yapiga hatua vita dhidi ya rushwa. Simbachawene asema ripoti za dunia zinatambua juhudi zake. Kabudi atakayedhibitiwe kulinda utu wa binadamu asifu fuara. Habari katika ukurasa wa pili. Bashungwa agiza doria usiku na mchana kulinda amani. Habari katika kurasa za ndani. Wasomi wanasiasa wafichua wengi kuvutiwa ubunge. Habari katika ukurasa wa tatu. Sababu za tajwa waomba ajira kutoitwa kwenye usaili. Habari katika ukurasa wa 8. Dkt Mwinyi ahakikisha uchaguzi Zanzibar kuwa huru na haki. Habari katika ukurasa wa 3. Vyanzo vyatajwa wimbi mahubiri potofu. Viongozi wa dini wahadharisha, waitaka serikali kutokata tamaa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watano watuhumiwa kumuua kumzika mtumishi wa TASAF. Habari katika ukurasa wa pili. Mahakama yatupa maombi 6 mapitio ya Lissu. Habari katika ukurasa wa 7. Kambi ya matibabu Komoro yaingiza bilioni 2 Tanzania. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni LISSU azua balaa, aibuka kivingine, atenga kortini na ujumbe kuhamasisha amani na upendo, sababu mahakama kutupilia mbali maombi yake za tajwa, yeye mawakili magereza wavutana. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika dondo, hoja moja ndiyo imeliondoa shauri mahakamani. John Heche asema ni ujumbe wa kuhitaji taifa lenye upendo lisilo na visasi. Lissu anaweza kufungua shauri jipya akihitaji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Habari picha inamuonyesha mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akizozana na askari magereza waliomzuia kuzungumza na mawakili wake baada ya kutolewa uamuzi wa maombi yake jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika Mateo Qares, kiongozi wa G55, aliondoka na alama zake. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Sababu mfanyabiashara Moshi kujinyonga chooni. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika IGP IG wapewa siku 10 kesi waumini wa kanisa la Gwajima. Habari katika ukurasa wa 4. Choo unachopata ni ishara ya uimara udhaifu wa afya. Habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simanzi Kilwa mtiania afariki dunia, Ndulane alazwa Moi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri mkuu wa zamani arejea kufanya kazi benki. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni habari maalum, wananchi waanika sifa za wabunge wanaowataka, wasema hawataki wabunge ambao kazi yao ni kusifu tu, halafu matatizo ya wananchi hawayasikilizi wala hawayafuatilii, wanasubiri wakati wa uchaguzi ndipo waonekane majimboni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Lissu kwa kisiki mahakama kuu ni kuhusu mapitio mwenendo wa kesi ya madai kuchapisha taarifa za uongo. Habari katika ukurasa wa 3. Wanasayansi wabaini wapo wa mbu wa dengu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu inasema hii si kuingia Kwa virusi aina ya kirusi inafanana na ile ya mlipuko wa mwaka 2014, kikimaanisha kuwa huenda kirusi cha DENV2 kimeendelea kuwapo katika mazingira ya jiji tangu kipindi hicho. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watano mbaroni tuhuma mauaji mtumishi TASAF, habari katika ukurasa wa 2. Bodi yataja hatua 5 kupambana na rushwa, habari katika ukurasa wa 3. Biteko asema Tanzania ina umeme mwingi, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Simba Yanga zatunishiana misuli, habari katika ukurasa wa 24. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TAKUKURU yatakiwa kubuni mbinu mpya. Waziri Simbachawene asema lengo ni kudhibiti vitendo vya rushwa nchini, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti limeandika Rais Mwinyi ahimiza amani uchaguzi mkuu, pia wataka wazazi walezi jamii na waumini wa dini ya Kiislamu walea vijana katika maadili mema, habari katika ukurasa wa 2. Mtumishi TASAF auawa kikatili, watu watano wadaiwa kumuua kisha mwili kuufukia na kupanda nyanya, habari katika ukurasa wa 4. Korti kuu yatupa maombi ya LISSU, habari katika ukurasa wa 3. Msongamano malori da wa mkera Chalamila aelekeza, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika wanawake wawili kortini kwa madai ya shambulio, habari katika ukurasa wa 15. Rais Ruto ateua mwenyekiti IEBC, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Uhuru likiandika watunga sera mifuko hifadhi ya jamii waagizwa, habari ni katika kurasa za ndani. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.
Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Bashungwa aipa kibarua uhamiaji udhibiti wageni, aitaka kuzidisha doria na kubaini wageni waovu kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Asisitiza umuhimu wa kuimarisha usalama wa mipaka ndani ya nchi kwa kipindi chote cha uchaguzi hata baada. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yataja mbinu kumaliza rushwa uchaguzi mkuu, sasa kujenga mifumo ambayo itakuwa wazi katika utoaji huduma za kiserikali ikiwemo kutokutana moja kwa moja na wenye kutoa maamuzi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wagonjwa 400 Komoro waingiza bilioni 3. Habari katika ukurasa wa 2. Maombi ya LISSU ya kwa kisiki mahakamani. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi apongeza ushirikiano Zanzibar Canada, apendekeza kuundwa jukwaa la pamoja la biashara. Habari katika ukurasa wa 2. Trump awaomba marais Afrika kupokea wahamiaji. Habari katika ukurasa wa 9. Ahimiza malezi ya vijana. Habari katika ukurasa wa 2. Neema za Mwenyezi Mungu zishukuriwe Hemedi. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika mission ya uchaguzi SADC yatembelea Tanzania. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na wazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika siri Maxi Simba yafichuka, ishu ya shilingi milioni 650 iko hivi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti limeandika Yanga Sports Club Mfaransa kuna kitu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Simba Sports Club wampitisha Shabalala, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Arsenal watoa masharti namba 10 ya Mlevya Kunya Man United, habari katika ukurasa wa 19. Asiyejulikana, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 16, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza ya hadithi mpya ya Faki.
Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika FIFA World Cup kesho Jumapili ni fainali, PSG dhidi ya Chelsea saa 4 kamili usiku MetLife. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Shime aiba neno CAF, Morocco awaza makubwa CHAN, Kijili arejea Singida Black Stars, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aunty Ezekiel aomba radhi, habari katika ukurasa wa 21. Nigeria yatinga robo fainali wa AFCON, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Habari Leo linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.